Naam baba.
Sasa wanangu wawili kama macho, na matokeo yenyewe mupendane sana, musaidiane nyinyi ili yenyewe muweze kutusaidia sisi wazee wenu, si ndio?
Ndio.
Lakini kila nkikuoneni wanangu na kuoneni kama hamuna saa. Rashidi wewe ni kakantu, Sumaili ni ndogo mtu, lakini kwa hali endavyo nahisi huyu Sumaili aweza kuwa na akili kuliko wewe.
Ah, baba unanikosea baba.
Haya, unaficha gani wewe maisha?
Mimi baba future yangu nishakwambia ni rubani nikasome kurusha ndege.
Rashidi mwanangu, nakwambia sasa ukasome urubani. Na mimi wajua kama babako sina uwezo, hawaweza urubani wewe. Harubani babako pesa nazipatia wapi?
Baba si nimekwambia tukauze ng'ombe wa Pemba. Mimi nikasome.
Ah, subutu. Urushe ndege.
Ndio baba.
Kwa ng'ombe sijauza bado. Na Rashidi nikwambia wewe una allergy na right. Toka wasoma una allergy na right. Mwengi fungua buku lako wewe nakuta mirongi tu. Leo hii uenda somea ndege kwa kwenda kuuza ng'ombe wangu.
Ndio baba, pale ilikuwa sijakuwa, sasa hivi ninafahamu skuli.
Ah, ishia tu kurusha vishada mwanangu. Ishia tu kurusha vishada kwa sababu Rashidi kwanza utawakosesha tamani ya ukungu huko juu ya anga na njiwa. Rubani hesoma hata kidogo.
Sasa baba hapo kila siku utanilaumu mimi sipendi kazi. Na kwamba nataka nikasome.
Baba ngweye baba mie.
Lakini baba,
Basi twende tukawahi adhana hiyo. Shati ya udhu. Tukawahi msikitini.
Nene ndani maana mimi nina swali swala tu safari toka asubuhi nimesha swali swala tu safari. Ilikuwa nina safari yangu ya kwenda zangu shamba. Hii nini?
Tangu asubuhi baba.
Sina swali safari. Na ninakwenda safari ya kwenda zangu shamba kwa kuzinga futari.
Lakini baba sasa kama safari na Erika je?
Safari ishahairika lakini swala haijahairika. Swala hii pale pale.
Ehe,